Tulikuwa tunataka kwamba
Nenda na Kibabage, kwani hakukuwa na mtu mwingine ambaye anaweza kucheza kwenye ile namba?
ndio
Benchi hawapo.
Lakini pia kitu kingine ambacho wameanza kukujilinda, ina maana walikuwa wanaenda kutafuta sare na sio ushindi.
kwenye ligi
Watu hawakuitwa.
Approach ya mchezo, yani kulingana kabla Evans hajazungumza, lineup inapotoka ile lazima ikupe picha ya kwamba huyu mwalimu ameufikiriaje huu mchezo.
Huu mchezo
Na lineup ya Taifa Stars ilipotoka ilikuwa inapiga kelele kwamba bana tunakwenda kudefend.
tunaenda ku defense kwamba walikuwa hawahitaji ushindi.
Ngoja Evans na wewe unasema vipi? Kwa sababu hatuelewi yani, na kama benchi la ufundi lina changamoto pia tuseme
Hawapo, wako wapi?
kama kuna changamoto kiufundi pia tuseme.
Tujue.
Yani ni moja ya kitu ambacho mimi nimekizungumza mara ni kwenye selection ya timu toka siku ya kwanza tu timu imeitwa. Ulikuwa ukiangalia tu wale wachezaji unaona kabisa ni defensive minded. Yani kulikuwa hakuna option nyingine yoyote. Wachezaji wanaocheza kwenye eneo la ushambuliaji ni wachache mno. Na hichi ambacho kinatokea kwenye mchezo wa jana, unaona winga wako anakuwa Kibabage. Inafanyika sabu, unatoa beki wa kushoto unaweka beki wa kushoto eneo lile lile. Yani inakupa picha kwamba hatukuwa na plani nyingine ya kwenda kutafuta matokeo zaidi ya kwenda kuitafuta sare. Na unacheza na opponent ambaye unaweza kumbeat kwenye mazingira yoyote kwa aina ya wachezaji ambao wewe umeselect. Ila sijui mwalimu alikuwa anawaza nini. Ukimsikiliza anakwambia tumetengeneza nafasi tumeshindwa kuzitumia. Ni nafasi ngapi tumetengeneza ambazo unasema hili linaenda kuwa goli? Hakuna hiyo nafasi.
Kuna.
Yani sidhani kama kuna nafasi hiyo ambayo unaweza kusema hili linaenda kuwa goli.
Yaani swala la hiyo nafasi labda kipindi cha pili, kipindi cha kwanza mipira ilikuwa ifiki kabisa.
Hiyo hata hicho kipindi cha pili ni wewe nikumbushe nafasi ambayo unasema hili linaweza kuwa goli.
Ndio maana nimesema labda, I'm not sure.
Bado ni ngumu. Yani ni kwa sababu tu aina ya wachezaji tulionao. Mudathiri amejaribu kupush timu alivyoweza. Na kuna time pia alikuwa anakosa maamuzi sahihi kwa sababu anatumia energy kubwa kutafuta mpira kufikisha kwenye box la wapinzani na watu bado wanashindwa kukaa kwenye maeneo. Kwa hiyo unajikuta anafanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa hiyo mimi naamini approach ya mchezo wa jana ndio imetupa hichi ambacho tunakiona leo. Yani ile selection ya team toka siku ya kwanza ndio imekuja kutuhukumu sisi hapa. Kwa sababu mimi sitaki kuamini kwamba kwenye ligi yote hii tunakosa wachezaji ambao ni mawinga asilia. Sitaki kuamini hicho kitu. Mpaka tunaamua kuja kuchezesha mabeki kwenye maeneo hayo.
Kwa hili ni moja kwa moja la mwalimu.
Yes.
Hili la mwalimu.
Yani hili ni la mwalimu, hana option yoyote ya kulikimbia. Yani hili ni la kwake. Kwa sababu yeye ndo aliye select wachezaji na ukiwaza sababu ya kutokuwa na Msuva kwenye timu. Labda kama Msuva yeye ndo ameomba excuse ya kutokuwepo national team. Ila kama hakuwa na hilo swala na hujamweka kwenye kikosi, mimi namshangaa kwa sababu tunahitaji watu ambao wanaweza kuunlock hizo lock ambazo ziko kwenye timu pinzani. Jana ndo unaona sasa umuhimu wa Mbwana Samatta kwenye mazingira kama yale. Tunahitaji mtu ambaye anaweza kaibeba timu mgongoni. Kwenye mechi ya jana unaona ni nani? Inatokea Mudathiri ambaye ametoka nje anakuja ndani ndo anakuja kubadilisha mazingira ya mchezo. Kwa hiyo mimi naamini lawama zote mwalimu anazistahili kwa kila namna, anastahili kubeba hizi lawama.
Kwani kwa hapa Tanzania mawinga asili ni nani na nani?
Mbwana wapo wengi akina Ayubu Lianga, Sopu ana injury by the way, lakini Msuva yupo, umeona Samatta naye akiwepo anaweza akatokea hata wide kwenye number 10 as a number 9
Yeah.
Na mara nyingi ndio anavyocheza hivyo Samatta.
position hizo.
Yes.
Sasa unajua inawezekana Samatta mpaka sasa hivi sio anatafuta timu nyingine, lakini Samatta na Msuva ni professional player, unajua Juma. Yaani hao wachezaji wanajua kujilinda na uwezo, yani uwepo wao tu ni fear factor kwa wapinzani. Yaani inawezekana asidribble sana uwanjani, lakini kuna moment itafika
Yeah.
Uwepo.
moja ataamua game. Sasa unaamua kwenda na wachezaji ambao ni walinzi, unawachezesha pembeni, tuna struggle, hauoni connection, hauoni creativity. Mzize jana unaweza ukamkataa ukasema huyu mshambuliaji gani, lakini alikuwa anapata service. Waziri kuna muda anafanya movements, lakini hauoni mipira ikiwa inaenda katika eneo lake la kuweza kuscore magoli. Kwa hiyo issue inarudi pale pale. Mimi nilishawaambia nilivyoulizwa kwamba unaiona wapi Tanzania sio 2027 AFCON. Nilisema tunakwenda tu kuwakilisha, hatuendi kushiriki.
Wala kushindana.
Umeona?
Jana tumechachafya na mtu anaitwa Gatuch Panom Yech mwenye miaka 30, nahodha wa Ethiopia jana.
Hatuendi kushindana. Yani ndo nilikuwa
Aliwaka kweli kweli.
Hatari.
namwambia Jeff juzi, nikamwambia Gatoch kwenye midfield tuna kazi. The issue inabaki ni moja. Makocha wazawa ni changamoto.
Mimi narudia tena. Mimi tulikuwa na mjadala juzi hapa na kina Jemedali hapa.
Si ndio tunapiga kelele hao wapate nafasi.
Nikamwambia, oh, sijui makocha sijui hawaheshimiki.
Na kina Jemedari walisema utofauti wao ni mdogo na wakocha wa nje.
Eti ni vitu moment kama hizi ndo utajua weakness. Yani tactically they are not good enough. Yani huo ndo ukweli. Tactically they are not good enough. Huo ndo ukweli ambao uko pale.
Lakini kocha timu ya taifa Hans, tuna Hemedi Morocco kocha mwenye leseni ya juu, tuna Jamhuri Kihwelo Julio ameongezwa pia jana.
Nchi kama Angola,
Yupo Amri Kiemba ameongezwa kwenye timu. Yupo Juma Mgunda ameongezwa kwenye timu. Ndio makocha wakubwa kwenye nchi.
mimi ngoja nikwambie, kama kweli unahitaji kwenda huko tunakohitaji, au makocha bado hawatoshi.
Yeah.
Lakini hata wa kigeni tulikuwa nao na bado hatujatoboa.
Okay, umeniuliza swali zuri sana. Hao makocha wa kigeni mara ya mwisho tumekuwa na Kim, ndo kocha ambaye nilikuwa namuona yuko stable. Lakini huyu tulimleta Mwarabu Adel, naye ilikuwa tia maji tia maji.
Yeah.
Timu imecheza sijui mechi 10, sijui imefunga magoli 3. Huoni kabisa hata kidogo, yani huoni. Sasa the issue sio kuleta kocha wa kigeni. Unaleta kocha wa namna gani ambaye ana quality zipi? Angola walipohitaji kufanikiwa walienda kumchukua kocha wa zamani wa Sporting Lisbon. Wanalipa pesa kubwa, lakini wana uhakika na anachokifanya.
Wanapata
Nenda katazame Angola alichokifanya kwenye AFCON. Miaka 3 iliyopita sisi kwenye viwango vya soka duniani tulikuwa juu ya Angola, lakini sasa hivi hatuwezi kwenda kupambana na Angola. Na wachezaji ndo kama hawa wakina Mabululu. Umeona wachezaji wengine wanatoka vilabu vya ndani, lakini linapokuja swala la kuandaa timu, kutengeneza approach sahihi ya kwenda kukabiliana na wapinzani, and then inategemea kwenye benchi la ufundi.
Ndio.
Angola waliamua kuinvest pesa nyingi kuleta makocha wa maana. Sasa sisi kwa taarifa ambazo niko nazo, baada ya Adeli kuondoka, kwa sababu Adeli unajua alikuwa amekitifua kweli kweli. Yani Adeli amelikoroga kweli kweli TFF pale. Wakasema sasa hivi tutaenda na makocha wazawa mpaka huko AFCON. Ndio azimio ambalo lilikuwepo.
Ndio.
Sasa kwa hii dalili ambayo iko hapa, hawa makocha ambao tuko nao, and then hatuendi popote.
Labda Juma, kitu kingine
Hatuendi.
Hatuendi popote.
ambacho mimi nakiona
Hey.
tunatakiwa kukifanyia kazi, kama ukiangalia na ile hatupaswi kuangalia mbali sana, tunaweza tukaangalia majirani zetu tu, Kenya na Uganda.
Ndio.
Ukiangalia timu ya taifa ya Kenya, wana style ya kucheza ambayo ina suit aina ya wachezaji walionao.
Waliopo.
Umeelewa? Mara nyingi hutawahi kuwaona Kenya wanahangaika sijui kucheza beautiful passing game. Always wao mpira wao ni mwepesi, utakuta wana defenders warefu, wana viungo ambao ni athletic, wana nguvu, lakini always wana big man, target man, wana mshambuliaji mkubwa ambaye service yote inamuelekea yeye. Msisitizo mkubwa pia kwenye set pieces, kwa sababu ndio aina ya wachezaji walionao na ndio mpira ambao hata kwenye ligi unachezwa, kwa sababu of course kama Kenya wana wachezaji wengi ambao wanacheza nje ya taifa lao, lakini wanacheza mpira very simple kulingana na aina ya wachezaji walionao. Nenda kawaangalie Uganda. Always Uganda watakuwa na mawinga ambao wana kasi, wana jicho la goli, the likes of kina Emmanuel Okwi. Hata ukirudi nyuma kwenye historia, mtu kama Jackson Mayanja ambaye aliwahi kuwa kocha msaidizi wa Simba, alikuwa winga. Unaweza kuwakumbuka watu kama kina Majid Musisi. Kwa hiyo wana aina fulani ya mchezo ambao unaendana na aina ya wachezaji walionao.
Ndio.
Sisi nadhani moja kati ya vitu ambavyo vinatuletea shida ni kwamba hatuna, yani tuna wachezaji ambao sisi tunaamini kwamba tunapaswa kucheza the beautiful game, short passes, viungo ambao wana uwezo binafsi and what not, lakini tuna msisitizo gani wa kujenga aina hii ya mpira kuanzia kwenye ligi, kuanzia kwenye timu za vijana all the way mpaka kwenye timu ya taifa? Na kama tunafanya hivyo, tunawezaje kuachieve hilo kwa aina hii ya mabadiliko kila mara ambayo tunayaona kwenye timu ya taifa?
Huko kwingine inatokea.
Kwa sababu timu yetu ya taifa ni maeneo machache sana ambayo, kwa mfano jana Ali Salim goalkeeper yule yule aliyekuwa na Zambia, Himid Mao, unaweza kukuta labda mtu kama Mohamed Hussein Tshabalala, imeishia hapo. Wengine wote
Na kwenye eneo la beki wa kati pale.
kuna mabadiliko makubwa. Kwa hivyo hatuna go to starting 11 ama angalau wachezaji ambao tunaweza kusema kwamba bwana huu ndio uti wa mgongo wa timu, kwamba bwana piga ua, kuna goalkeeper huyu, Kuna mafullback hawa, kuna central midfielder huyu, kuna mshambuliaji huyu. Maeneo mengine is up for debate, yanaweza yakawa on and off. Kwa hivyo moja kati ya vitu ambavyo mimi kwangu vinaweza vikawa ni ushauri kwa hili benchi la ufundi, especially kwa hawa watu ambao wameongezwa kina Amri Kiemba na wengine, nadhani kazi yao kubwa ni kushauri vitu kama hivi kwamba bana, tunatakiwa tujenge falsafa hii, tunatakiwa tufanye hivi, kwa sababu at the end of the day lile ni jopo la makocha ambao wamekava watu ambao wamecheza mpira katika generations tofauti, watu ambao wanajua mpira kwa mitazamo tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo mabadiliko yanaweza kuwa sio makubwa sana, whether wakiongezewa kocha ambaye ni mzungu labda ambaye anatoka Brazil au anatoka wapi, mabadiliko hayawezi kuwa makubwa, lakini cha msingi lazima tuwe na kitu ambacho tunajaribu kukijenga. Tuna wachezaji wabovu, tuna wachezaji wa kawaida, tuna wachezaji wazuri. Lazima tuonekane kwamba tuna kitu ambacho tunajaribu kukijenga irregardless of matokeo ambayo tutakuwa tunayapata.
Yanapatikana.
So far kwa kile ambacho nimekuonyesha, maana yake.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.